Gamondi aitega Al Merrikh. Kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ameweka mitego yake kuelekea mchezo wa hatua ya kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merrikh, akisema malengo yake ni kuiona wanaendelea kucheza katika kiwango kizuri. Yanga wameanza vyema msimu huu ambapo katika ligi kuu bara mpaka sasa wanaongoza wakiwa na pointi 6 huku wakiondosha Asas katika hatua ya awali ya ligi ya mabingwa Afrika. Katika mechi 4 ilizocheza za kimashindano, Yanga imefunga mabao 17 na kuruhusu moja. Gamondi amesema hivi na nukuu hapa: "Tunatamani kuona Yanga ikiwa inacheza hivi katika mfululizo wake. Tunatamani katika mashindano yale ya kimataifa pia iwe kama katika ligi ambao huwa tunaamini ushindani hubadilika kulingana na mpinzani tutakayekutana naye. Kikubwa ni kuzidi kutengeneza mipango na mbinu sahihi. Wachezaji wapo tayari, nimeliona hilo. Viongozi na sisi benchi la ufundi tupo tayari, mashabiki wao wanataka kusubiri kupokea ubora huo. Tunashukuru kwa kuwa wamekuwa wakituunga mkono, amesema Gamondi. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka. Maxi Pacome wazua hofu Yanga. Miguel Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa Yanga ameibuka na kusema kuwa mapumziko ya muda mrefu huenda yakamfanya kuanza upya kukisuka na kuwaongezea fitness ambayo wanayo kwa sasa wachezaji wake. Yanga imeonekana kuimarika katika kila mchezo iliyocheza kwa wachezaji wake kucheza katika kiwango bora sambamba na kupata ushindi mnono. Timu hiyo inayoundwa na mastaa wapya ikiwemo Maxi Nzengeli, Pacome Zouzoua, Kosisi ya Watohula na Skudu Makudubela wameonekana kucheza katika kiwango kikubwa tangu wajiunge na timu hiyo. Hofu ya Gamondi ni kusimama kwa ligi kuu bara kwa takriban wiki mbili kuanzia siku hii ya leo Alhamisi, mara baada ya kumalizika kwa mchezo kati ya Singida Fountain Gate dhidi ya Kitayosce FC kupisha michezo ya kufuzu AFCON. Gamondi amesema michezo minne ya kimashindano aliyocheza imeongezea masaa wake ufiti, huku akilia na mapumziko yaliyopo mbele yao yatashusha morali kwa wachezaji. Gamondi aliitaja michezo miwili dhidi ya Asas FC na ule wa KMC umemsaidia kukiimarisha kikosi chake kabla ya kukutana na JKT Tanzania siku ya Jumanne. Nikinukuu anasema hivi: "Kikosi changu kipo imara, sina wasiwasi na michezo inayofuatia ligi na kimataifa. Nimewaandaa wachezaji wangu kwa ajili ya kushindana na wamekuwa wakifanya kile ninachoelekeza. Kikubwa tunahitaji ushindi katika kila mchezo utakaokuwa mbele yetu. Ninataka kuona timu ikipata ushindi mkubwa na soka safi la kuvutia ili mashabiki wapate burudani. Lakini nimeingia hofu na haya mapumziko marefu, kwani yanaweza kupelekea kuanza upya kutokana na sifa za wachezaji kutokuwa pamoja ndani ya muda, kwani wengi wao ni wapya. Nahofia wachezaji kupunguza fitness iliyopo hivi sasa. Kama unavyofahamu, wachezaji ni kama watoto, wasipoelekezwa nini wafanye wanajiachia na kufanya mambo ambayo kisoka ni lazima waanze moja, amesema Gamondi. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.